Kwamba niliingia kwenye kwaya hiyo mwaka 1964, nikakuta waimbaji ambao niliwakuta, baadhi yao hawakuwa wengi sana, wakina baba na wakina mama walikuwa wakiimba pasipokuwa na vyombo vyovyote vya muziki. Lakini Mungu alivyonijalia, nilikuwa tayari nimeshajipatia gitaa moja la box, sio haya ya umeme. Basi nilienda nalo kwenye kwaya siku ya kwanza baada ya kukaribishwa, na nikawaomba kwamba tuanze kutumia uimbaji wa pamoja na magitaa kimziki. Na kweli ndugu zangu hawa walinisikia na wakanipokea na wakafurahi. Lakini ilikuwa si kazi rahisi kuweza kuchanganya uimbaji na mziki ambao ulikuwa pengine kwao ni kitu kigeni. Lakini tulienda nao taratibu, hatimaye wakaanza kuzoea, na ilibidi sasa nirekebishe gitaa nililokuwa nalo ili liendane na melody ambayo ilikuwa inaendana na nyimbo ambazo walikuwa na Makongoro Kwaya wana nyimbo zile ambazo zinaenda kwa mipango ya manoti toka zamani. Na mwalimu wangu mwenzangu ambaye nilimkuta alikuwa ni Bwana David Zakaria Ikongo. Basi yeye ndio tulienda naye tukawa tunasaidiana naye. Lakini kwenye muziki walijitokeza waimbaji ambao walipenda ni waelekeze ili na wao waweze kujifunza. Magitaa yalikuwa hayapatikani madukani. Kulikuwa na magitaa ya kuchonga kwa mbao, na nyuzi zake zilikuwa nyuzi za makamba au kitu chochote kile ambacho ni waya na nini. Lakini enzi hizo kulikuwa na wataalamu ambao waliweza kuyarekebisha yakakaa vizuri. Kuyapiga ilikuwa ni kazi, vidole vilikuwa vinaota usuru kwa sababu nyuzi zilikuwa ni ngumu. Lakini walijitahidi waimbaji wa Makongoro, wale ambao walijitolea na wale ambao walionyesha nia ya kujifunza na wakaweza kunielewa. Nawataja kwa majina baadhi yao, lakini wengi wao walikuwa ni pamoja na ndugu Geoffrey.
Mwalimu, kabla hujaendelea sana, labda nitoe maelekezo mafupi kwa wapendwa ambao wako online sasa.
Sawa.
Tunaomba tutawapa muda wa kupiga simu. Mwalimu kidogo ana maelezo ili uweze kuelewa Makongoro Kwaya imetoka wapi na watumishi wake katika kada mbalimbali ndani ya kwaya, aweze kufafanua kama tulivyokuwa wote wiki iliyoisha. Nadhani mwendelezo utaweza kuwa unaelewa, lakini kama kipindi kilikupita pia unaweza kutukifuatilia kwenye profaili yetu, utakikuta chote na utaelewa tunasema nini na tunatoka wapi tunaenda wapi. Mwalimu yuko sehemu ya wanamuziki waliokuwa wakifanya kazi naye kipindi hicho. Tunaongelea miaka ya 60 mpaka 70. Karibuni sana, tuendelee kusikiliza maelezo ya mwalimu na baadaye tutaendelea kuwapigia nyimbo zenu. Lakini kwa haraka haraka nipitie jumbe zenu. Tunabarikiwa sana, naomba mnichezee wimbo wa Utumwa wa Israeli. Ni mchungaji Wycliffe Otenio kutoka kanisa la New Praise Church maeneo ya Githurai 45 ni pale jijini Nairobi. Karibu sana mwalimu, tunakupata vizuri mchungaji. Lakini kuna wapendwa wamesha join hapa, mchungaji wetu Samuel Mpanilei kutoka Musoma, nawapata vizuri. Oh, tunakupata pia, ubarikiwe sana sana sana. Tunaomba usituache, tualikie na wapendwa wengine, waambie mambo mazuri yanapatikana hapa. Kingi Mlelema, asante na unatupata vizuri kutoka Dodoma, Tanzania. Salimia wale watoto wetu wa Kizota wale, tunawakumbuka sana kwa huduma yao. Mungu awabariki, awainue. Mwalimu Ntogwisangu anaendelea.
Ndugu zangu, nilikuwa nikitaja safu ambayo nilikuwa nikihudumu nayo kwa upande wa muziki. Katika kipindi hicho hivi vinanda keyboard havikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia magitaa, tunatumia manyanga pamoja na bongo. Hayo yalikuwa ni mambo ya zamani. Na wale
Samahani mwalimu, kuna simu iko hewani, naomba nimsikilize. Halo? Halo msikilizaji? Halo? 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 Tunakusikia unakohoa lakini huongei. Halo? Halo? Amina, amina, habari ya uzima. Nani mwenzetu? Hatukupati vizuri. Basi tutaendelea na wewe wakati mwingine. Mwalimu, naomba uendelee.
Na nita offline kwanza ili tuweze kwenda vizuri na kipindi chetu. Amen.
Nashukuru kwa maelekezo hayo. Napenda wasikilizaji waweze kunipata na kunielewa kile ambacho nakisema. Nijaribu kurudia tena. Ni kwamba tulikuwa na safu ya wapiga mziki miaka ya 70 hadi kwenye 78 hadi 80 katikati hapo. Safu hiyo ilikuwa imetokana na jinsi tulivyokaa pamoja tukaelekezana, na mimi ndio nilikuwa nawaelekeza namna ya kuweza kupiga magitaa. Sasa mimi niliweza kuyapiga magitaa yote na niliweza kuwasaidia wenzangu waweze kushika magitaa mengine, na waliofanya kunielewa na kuweza kumudu vizuri maelekezo. Wa kwanza kabisa aliyeshika bass gitaa zito alikuwa ni ndugu yetu Geoffrey Marco Humba. Huyo wakati alikuwa ni kijana, aliweza kumudu vizuri na kupiga vizuri kwa ubunifu mkubwa. Mungu amsaidie sana kumbariki popote pale alipo. Mwingine alikuwa ni kijana wakati huo, Zaki Mashala. Yeye alikuwa na miliki gitaa la besi nyepesi. Kipindi hicho tulikuwa tunapiga magitaa 4 hadi 5 kwa jinsi gani tulivyoweza kuyapanga kitaalamu. Geoffrey alikuwa anapiga besi nzito, Zaki Mashala alikuwa anapiga ile besi nyepesi. Halafu rhythm ilikuwa inachezwa vizuri na baba yake na ndugu yangu hapa tunayeongea Musa. Yeye ni Samuel Njosa Magonya.
Baba yangu, unamaanisha Mzee Samuel, mlikuwa mkicheza naye gitaa.
Acha kusema.
Kwa hiyo mwalimu, una nini wewe bwana?
Sema.
Wewe umecheza gitaa na baba
Vizuri sana.
na sasa unacheza na mimi.
Acha kusema.
Kwa kweli umetisha mwalimu wangu. Tunaendelea na historia hiyo, inatuvutia. Hata mimi nasikiliza, maana kipindi hicho nilikuwa sijazaliwa.
Pole.
Mwalimu umetisha. Karibu sana.
Basi sikiliza ya mzee alivyokuwa anafanya. Alifanya vitu vya ajabu na vizuri na ubunifu. Alipendelea sana kupiga rhythm. Rhythm guitar nilikuwa nikipiga solo au wimbo kifundisho, yeye alikuwa na ubunifu wa kuweza kubuni muziki gani, na kwa kuwa tulikuwa tunaelewana, basi anapopiga na mimi namfuatisha, tunaenda vizuri. Kwa mfano, kuna wimbo wa Kutanikeni ambao ni maarufu sana kwa wasikilizaji. Kutanikeni wafalme, wana wa mataifa.
Wana wa Mataifa. Amen, amen.
Hiyo rhythm aliyoipiga ni yeye mwenyewe aliitengeneza, na mimi nikasema sawa, tukaenda sambamba, na mimi nikamwekea solo yangu pale kwenye chorus. Kuna vitu vinaongea kama vile vindege siki vinini.
Ndio, ndio.
Basi huu ni ubunifu wa babake na huyu Musa. Na basi hayo ilikuwa ni matukio au baraka za waimbaji wa